Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kabla ya kuanza kwa serikali za ugatuzi, madiwani walikuwa watu muhimu sana kwenye hadhi ambayo sasa inaweza kulinganishwa na mwakilishi wadi. Hata hivyo, tofauti nao, mshahara wao haukuwa mkubwa na majukumu pia yalikuwa tofauti. Robert Masai alikutana na kundi la madiwani wa zamani kutoka Kajiado na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ilikuwa hafla ya kipekee iliyowakutanisha zaidi ya madiwani 100 wa zamani waliowahi kuhudumu katika manispaa ya Olkejuado, sasa ikifahamika kama kaunti ya Kajiado. Hawakuficha furaha yao. Miongoni mwao alikuwepo John Kaurai ambaye ni diwani mkongwe zaidi aliyewahi kuhudumu katika kaunti ya Kajiado. Alianza safari ya uongozi mwaka 1974 katika wadi ya Ngong. Kaurai anasema mengi yamebadilika tangu aondoka afisini baada ya kuongoza kwa miaka 10.
Tulianza na 250, tukaendelea tukaendelea, tukitoka kwa county after 10 years tulikuwa tumefika 2500. Tunajivunia moja, ile ofisi wanakaa sisi ndio tulijenga.
Kaurai ni miongoni mwa madiwani wa zamani hapa Kajiado ambao wanasema tofauti na sasa ambapo mfuko mnono ndio huamua nani atateuliwa, wakati huo uwezo wa mtu kuongoza jamii ilitosha achaguliwe.
Wakati wetu ukiwa na mdomo mzuri hautatumia pesa, utapewa. Mimi nakumbuka wakati nilisimama, mimi sikutumia pesa yangu.
Siasa ilikuwa wanaangalia mtu wenye uongozi. Ule kiongozi ni nani? Wewe unaweza peleka hawa mbele.
Japo suala la ufisadi limeonekana kuwa chanda na pete kwa baadhi ya viongozi wa sasa, wao wanasema wakati huo kamwe hawangedhubutu kuguza fedha za umma.
Watu wa siku hizi haogopi hiyo. Bara utajiri, bara niwe na gari mzuri, bara niwe na mali, bara niwe na hata na ndege, lakini wengine wakufe.
Lakini saa hii ukimuitisha mtu umwambie mtoto wangu amerudishwa, wewe ndio kansela, uweze utusaidia. Unaambiwa uende alafu kesho unikujie. Ukienda hapo wamezima simu. Ukienda ofisi yake hakuna mtu.
Walikuwa wanajua baraka inatoka kwa Mungu, lakini sio pesa za watu. Kwa hivyo tulikuwa tunatumia, hata si tunatumia pesa zetu ndio tuweze kufanya maendeleo.
Wakati huo wengi wao walipokea mshahara mdogo mno, hali iliyochangia wengi wao kuishia kwenye lindi la umaskini baada ya kuondoka mamlakani. Na sasa walikutana katika mji wa Kajiado kuweka mikakati ya namna watajiondoa kutoka kwa ndoano ya uchochole.
Familia zao tunaona haziendelei vizuri, na ndio tukakuja na hii mradi, hii project ya councillor, ya former Councillors Forum kutoka 1963 mpaka 2013, vile new constitution ilikuja kukawa na MCAs. Sasa tukaanza hii project ya former councillors ndio tuweze kusaidiana kwa maneno ya hospitali, kwa maneno ya masomo na katika familia zetu tuwe na kitu inaitwa social life katika kaunti zetu.
Wazee hao walikuwa na ushauri huu kwa viongozi walioko mamlakani kwa sasa.
Wachague kiongozi mwenye ako na maono. Ya pili, wasichague pesa, kwa sababu maneno ya pesa inaleta shida. Mtu akikupatia pesa alafu umemchagua anakwambia wewe gojea hapo miaka 5, mimi nikajilipe ile pesa nilikupatia.
Na uwe mtu wa kusema ukweli, hapana mtu wa kudanganya. Ukisema naweka hapa maji, utakuja kuweka. Ukisema naweka hapa shule, utakuja kuweka.
Mkutano huo uliwaleta pamoja madiwani hao wa zamani ambao pia walitumia fursa hiyo kujikumbusha na kupiga darubini mabadiliko mengi ambayo yamejiri kwenye ulingo wa kisiasa tangu walipoondoka afisini.